Hii ndiyo taswira iliyokuwa nje ya mahakama ya Shanzu. Mamia ya wafuasi wa mhubiri Eziekel Odero wa kanisa la New Life walifanya maombi kwa namna tofauti. Lengo ni mhubiri wao aachiliwe. Eziekel alikamatwa tarehe 27 mwezi jana kwa madai ya kuhusika katika mauaji ya wafuasi wake na utoaji wa mafunzo ya itikadi kali katika kanisa lake lililoko Mavueni, kaunti ya Kilifi.
Nimekuja hapa kwa ajili ya maombi kumwombea babangu wa kiroho Pastor Eziekel atoke.
Huyu mhubiri wa Bwana ni kama wamemwonea tu, kwa sababu yale mashtaka ya mtu mwingine atamwekeleaje yeye? Sasa tunasema tunaomba hawa watu wote hapa wanataka yeye watoke katika hii mahakama, wamwachilie huru.
Hata hivyo, mhubiri huyo anayewakilishwa na mawakili watatu amesisitiza kuwa hana hatia. Upande wa mashtaka ulimfikisha mahakamani hii leo akitaka mhubiri huyo azuiliwe kwa siku 30 zaidi ili wakamilishe uchunguzi. Ombi hilo lilikataliwa na hakimu mkuu katika mahakama ya Shanzu, Joe Omido.
That being the case, this court will in the premises take it that the time sought is for purposes of recording witness statements. In my view, then, 30 days as sought for that exercise would be manifestly excessive. I opine that it would be sufficient for the investigators to carry out the exercise in a much shorter period of time.
Kiongozi wa mashtaka ya jamii Amina aliukubali uamuzi huo na sasa mhubiri huyo atasalia seli kwa siku 2 zaidi, ikizingatiwa kwamba alikamatwa tarehe 27 mwezi jana.
The respondents shall be detained at Port Police Station, Mombasa, for a period of 7 days, which period shall run from the 27th of April 2023, being the date that he was arrested and placed in custody. The detention period ordered herein shall lapse on the 4th of May 2023 at 09:00 hours.
Mawakili wa Eziekel Danstan Omari, Wycliffe Ombeta na Gerald Magolo hata hivyo wamepinga juhudi za kufunguliwa mashtaka kwa mteja wao pamoja na kufungwa kwa kanisa lake lililoko Mavueni, kaunti ya Kilifi. Mawakili hao wamesema kufungwa kwa kanisa kuna wanyima waumini uhuru wa kuabudu. Eziekel anatarajiwa kufikishwa mahakamani Alhamisi wiki hii kujua iwapo atafunguliwa mashtaka au ataachiliwa kwa dhamana. Harriet Chimea, K24.